Habari za mchana. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Nikupongezeni sana ATE kwa kushirikiana na chuo cha ESAMI kwa kuhitimisha mafunzo ya awamu ya 4, awamu ya 5 na awamu ya 6 ya mwanamke wa wakati ujao au mwanamke kiongozi kwa mafanikio makubwa. Ni jambo la kutia moyo kwamba wanawake kadhaa waliohitimu programu hii wamefanikiwa kupata nafasi za juu za uongozi na pia kuwa wajumbe kwenye bodi mbalimbali, huku mchango wao ukionekana dhahiri. Niseme pia nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema ukuzaji wa vipawa vya wanawake walio katika uongozi ili kuwa na mashirika endelevu. Ukuzaji wa vipawa na mafunzo kama haya ya mwanamke kiongozi yamekuwa chachu katika kulea, kuandaa na kukuza wanawake wenye upeo wa kitaaluma na uwezo mkubwa wa kazi ambao wameleta ufanisi mkubwa kwenye uongozi na tija katika makampuni wanayoyaongoza. Hii training vizuri pia wabunge wanawake wangeipata, madiwani wanawake wangepata hii training, maafisa wa serikali wa ngazi za kati wangepata. Naomba basi tushare na taasisi nyingi zaidi ili wanawake wengi zaidi wawe wanapata, kwa sababu wote tunajenga mwelekeo wa nchi moja, si ndio? Kuna msemo unaosema udongo upate ulimaji. Yaani ukitaka kufinyanga udongo pata ukiwa uko majimaji, ukikauka kazi inakuwa kubwa. Msemo huu unatupeleka kuona ni kwa namna gani watoto kuanzia shule za msingi, na hapa ndipo tutakuwa tunatibu sasa ile root cause ya wanawake kuja mpaka juu. Hatujiamini, hatuwezi kusema, we are shy, tuna matatizo gani? Hapa ndo tutakuwa tuna solve. Lakini mimi huwa pia najiuliza, tumetengeneza mafunzo haya kuwapa wanawake tools, kuwajengea na uwezo wa kuweza kupanda huko juu. Hivi kwa nini tusiwe na mafunzo ya kuwaweka wanaume na kuwatoa ile kasumba kwamba yeye kwanza mwanamke mbili? Lakini tuangalie kuna udhaifu gani mpaka hiyo imekuja kwa wanawake. What are the root causes? Anasema wanawake they defy all the odds. Sasa kama kweli mliohitimu haya kayafanyeni kazi. Tunapokaa sehemu za kazi, modo zozote tutakazozitengeneza ziende na mila na desturi za Kitanzania. Pia nitoe rai kwa Chama cha Waajiri Tanzania kushirikiana na taasisi nyingine zaidi ya taasisi wanachama wenu kueneza mafunzo haya ili kukuza vipaji katika taasisi hizo kwa manufaa ya nchi kwa ujumla. Waajiri vile vile lazima watambue au waitambue heshima ya mwanamke pahali pa kazi. Nipende kuhimiza taasisi, makampuni na wadau mbalimbali mliopo hapa kufanya jitihada mbalimbali na kushirikiana pamoja kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za juu za uongozi ili kupata mafanikio yaliyotajwa katika ripoti hiyo. Ni matumaini yangu tutapata pia uzoefu kutoka taasisi mbalimbali na kuja na mpango kazi utakaoainisha mapungufu, changamoto, nafasi za serikali, nafasi ya wanawake na nafasi ya ATE na wadau wote wengine katika kukuza na kuhakikisha wanawake wenye uzoefu na wachapakazi wanaweza kupata kuchukua nafasi za uongozi. Serikali inathamini na kutambua mchango huu na tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Kauli mbiu yetu ya serikali ya hapa kazi tu inatuagiza kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wote ili kuweza kufikia lengo la ajenda ya Afrika kwa mwaka 2063 ya Afrika tuitakayo yenye maendeleo endelevu na ukuaji wa uchumi unaomshirikisha kila mtu. Hata hivyo, katika hatua za haraka, serikali pia inajitahidi kuendana na wito wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, yani SDGs, ya kwenda na safari ya maendeleo bila kumwacha mtu nyuma ifikapo mwaka 2025. Serikali yenu inajidhatiti kutekeleza mpango mkakati wa kitaifa kwa ajili ya maendeleo ya usawa wa kijinsia ambao upo kwenye dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 2025. Lakini katika safari ndefu ya maendeleo Tulifanikiwa kufikia uchumi wa kati ndani ya awamu hii tulionayo, pamoja na mipango ile niliyoitaja ya Afrika, ajenda ya Afrika pamoja na ile mipango ya SDGs. Tunakwenda kwenye uwiano kwenye nyanja zote, kiuchumi, kielimu, mafunzo na mambo mengine mbalimbali. Tunajitahidi kwenda huko. Nitumie fursa hii kuipongeza ATE kwa kufika miaka 60 sasa.
JKBRS ni kampuni pendwa Tanzania. Inakuletea tiba asilia kutoka Tanzania. Mwenye ugonjwa sugu utatibiwa. Hatuna janja janja, tupo Ubungo Plaza. Njoo, ulipo tupo, ulipo tutakufikia, ulipo tupo. Oh. Familia imekutenga, umekosa amani. Njoo JKBRS, tumaini lako litarejea, amini. Njoo JKBRS.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0744 111 115 au 0676 352 352.